Amina alikuwa anaishi katika kijiji cha Nyamagana, kijiji ambacho alikulia hapo. Baadaye Mungu alimsaidia akapata familia mpya, yani namaanisha kuwa aliolewa na jamaa mmoja jina lake aliitwa Ibrahim. Ibrahim baada ya kumoa Amina aliweza kuishi naye, na mwaka 2013 ndio mwaka ambao Ibrahim alifunga ndoa na Amina, na waliamua kufanya maamuzi ya kuishi pamoja kwa sababu waliona kabisa wanaliziana, wanafanana kitabia, lakini pia ni watu ambao wanaweza wakafanya kitu ambacho kina maendeleo na wanaweza wakajenga maisha kwa pamoja kwa sababu ya jinsi ambavyo walikuwa katika mahusiano yao ya uchumba. Basi kuanzia mwaka 2013 basi safari yao ya kama mke na mume ilianza, na wakati huo kulikuwa kuna changamoto nyingi ambazo walikuwa wameanza kuzipitia. Nyingine zilikuwa ni changamoto za kitabia za nini, kila mtu alibadilika, lakini pia bahati nzuri walikuwa wanajuana tabia, kwa hiyo ilikuwa ni easy sana kwa mmoja au mwingine kuhandle tabia ya mwenzake. But problem kubwa ilikuwa ni kwamba ilipita kama miezi 8 hivi bila ya Amina kushika ujauzito. Ikawa ni kama tu kawaida, maybe God has bless kwamba ashike ujauzito, ijapokuwa baadhi ya maneno ya majirani yalikuwa yameshaanza kusikika, lakini still wao wenyewe walikuwa wana imani tu kwamba Mungu hajaruhusu na haijafika time ya wao kupata mtoto. So siku zilivyozidi kwenda na mambo yalivyozidi kusonga, maisha yakawa yanaendelea, maneno yalikuwa ni mengi na wao walikuwa na jitihada tofauti tofauti za kufanya kwa ajili ya kupata mtoto. Siku moja sasa Ibrahim akaanza kujihisi kuwa kama anawezekana ikawa yeye akawa ndio ana tatizo, hivyo akaamua kuingia hospitali akacheki afya yake baada ya kupata ushauri kutoka kwa washikaji zake ili ajue kuwa ana afya bora au ana afya bora ambayo itaweza kumfanya Amina apate mtoto. Akagundua kuwa ni mtu ambaye anaweza kumzalisha mwanamke. Basi alivyoona vile akaamua kuchukua maamuzi ya kumfuata mkewe na kwenda naye hospitali, kwa sababu unajua Ibrahim alikuwa ni mmoja ya mtu ambaye anamjali na kumthamini mke wake, hivyo alikuwa anatunza sana siri za mke wake, kwa hiyo hakuweza kuzitoa kivile, hivyo ikawa ni kwake bora afanye maamuzi ya kumchukua mke wake pia, wakaenda hospitali wote kwa pamoja, afu wakacheki afya wajue ni namna gani ambavyo wanaweza wakasolve hilo tatizo. Na bahati nzuri Mungu akasaidia, wakafika hadi hospitali kucheki afya, na walipofika hospitali kucheki afya ikagundulika kuwa wote pia wako vizuri, hamna hata mmoja ambaye ana changamoto. Sasa pale ndo kikaja kizaizai kwamba kumbe tupo vizuri wote, let's see, Mungu akibariki, ipo siku mambo yatakaa fresh, kila mmoja atakuwa fresh hiyo siku, na then mke wangu atashika ujauzito atazaa. Yeah. Kwa hiyo ikawa ni hivyo tu na imani yao, kwa kuwa pia wote ni watu ambao wamezaliwa katika dini ya Kiislamu. Kwa hiyo walikuwa na imani zao za kidini ambazo zinawaaminisha kuwa ipo siku tu Mungu atafungua milango, maybe ni majaribu ambayo wanapitia katika ndoa. Umeona bwana? Sasa siku moja, siku zilivyozidi kwenda, mawifi wakaanza kumsumbua Amina, kwa nini umekaa na kaka yetu hadi sasa hivi hatujazaa? Lakini pia hata mama yake Ibrahim akaanza kumsumbua kwa kumwambia kuwa ni miaka mingi sasa imepita na inaelekea sasa kufikia miaka 3, umeshanielewa, na then still bado hamna mtoto, so why na kwa nini? Inawezekana huyu mwanamke hana kizazi, kwani unaona vipi kama ukimwacha ukatafuta mwanamke mwingine? Mwanangu, sio rahisi kuvumilia hili, hata kama mwanamke wako unampenda, lakini mwanaume yote furaha yake au mama yote furaha yake kuona mwanake ana mtoto, yani mjukuu. Huyo ni mama yake Ibrahim alikuwa anamwambia Ibrahim, lakini mawifu alikuwa anamtupia tu maneno machafu wifi yao ambaye ni Amina. Amina ikawa inamkosesha raha, lakini pia Ibrahim kwake ilikuwa inamkosesha raha. Siku moja wakiwa chumbani kitandani, wakakaa pamoja wakiwa wanazungumza ni namna gani ambavyo wanaweza wakasolve hiyo issue. Basi katika mazungumzo yao ikafikia hatua sasa wanagombana, wanabishana. Ibrahim naye akashindwa kujicontrol, akawa anasema kuwa tatizo litakuwa ni la kwako, japokuwa naye alienda hospitali akacheki kuwa wote wana afya nzuri, akasahau. Siku moja Ibrahim akiwa pamoja na rafiki yake, rafiki yake akamshauri kuwa why unamlaumu sana mke wako kwenye hili kitu, wakati mshaenda hadi hospitali mnajua kuwa afya zenu zipo bora. Haujui maybe kwenye mahusiano hayo inawezekana kuwa kuna watu walikuwa hawataki kuona nyinyi wawili mnaoana na kuwa pamoja, basi kwa nini usifanye kuwa mkaingia hapa kwa mganga mkacheki, then inawezekana ikawasaidia. Basi kwa haraka na uhitaji wao wa mtoto walikuwa wana haraka sana na wanatamani sana kuona mtoto, hasa kwa Amina kwa sababu alikuwa ameshachoka kero za mawifi zake, lakini pia hata Juma alikuwa amechoka kero za mama yake kila siku kumwambia anataka mjukuu. Wakaingia kwa mganga bwana.
Umeona, baada ya kuingia kwa mganga, mganga akawasaidia, akawapa dawa na mitishamba na pia akawafanyia tiba ya kienyeji. Umeona bwana, baada ya kuwafanyia tiba ya kienyeji ikawa tunategemea kuona kuwa wanapata mtoto. Bahati nzuri Amina akapata mimba baada ya mwezi mmoja tu, Amina akashika mimba ambayo ilitokana na Juma mwenyewe. Umeona bwana, na mganga alishatabiri kuwa baada ya mwezi mmoja Amina atapata mimba, na Amina akapata mimba kweli, na ikawa ni furaha sana kwa upande wa mawifi, wakabadilika, wakaanza kumuonesha love kwa Amina, wakaonesha upendo mkubwa kwa Amina, kitu ambacho Amina alikuwa anakihitaji kutoka kwa mawifi zake wakati akiwa hana mimba, akaanza kukipata. So kwake ilikuwa ni happy. Lakini pia kwa upande wa Juma mama yake, naye alikuwa ni mtu ambaye kila siku aache kumzawadia na kumpamba mtoto wake kwa kuwa anaenda kumletea mjukuu. So watu wengi walikuwa wana nia na wana hamu ya kutamani kumjua na kuona kuwa Amina anajifungua. Ikawa imepita miezi miwili, mitatu mpaka minne. Challenges zilikuwa zinajitokeza nyingi. Baadaye kufika miezi mitano ikaonekana kuwa Amina akawa anaumwa sana na anasumbuliwa sana na ule ujauzito, so ikawa safari za hospitali hazipungui, kwa sababu pia kwa wanawake inatokea mara kwa mara, ikachukuliwa ni kama kitu simple tu, lakini kwa upande wa Juma kwenye akili yake ikaanza kuja stress, kwa sababu pia anajua mimba ile imepatikanaje. Akamwambia mkewe tuingie tena kwa mganga kisiri, pia bila ya mawifi kujua, bila ya wazazi pia kujua. Wakarudi tena kwa mganga, akamwambia sasa hivi kuna changamoto kubwa ya kupata magonjwa kila siku. Mganga akamwambia kuwa mmesahau masharti niliwaambia kuwa siku ya anapofikisha mtoto mimba yake miezi 6 aje kwangu, lakini sio mbaya mwahi, miezi 6 haijaisha, ingepita hiyo mimba ingeharibika. Basi mganga akawasaidia kwa sababu aliwapa maelekezo kuwa ikifika miezi 6 ije. Inaonekana kama kuna dawa zake ambazo alizifanya ilibidi tena azirudie katika kipindi cha miezi 6 ya mimba ile, akazirudia na akaweza kumsababisha Amina asiumwe mara kwa mara. Basi Juma pia akafurahi kuona pia hivyo, na hata mawifi akaanza kupata furaha kwa muda wifi yetu kasharudi fresh namna gani, vipi itakuwa ni noma kinoma noma. Basi ikaendelea kuwa ni familia ambayo ina furaha kubwa, kwa sababu hamna familia ambayo haitamani kuona wanazidi kuongeza familia, wanazidi kukuza familia yao. So ilikuwa ni blessed sana na ni kitu ambacho Juma alikuwa na expect kwa muda mrefu na alikuwa anakitarajia kuona kwamba anapitia naye mtoto. Wengine akisema mtoto wa kiume, wengine wa kike, so unajua tena mawifi, yeah. Sasa ilipofika miezi 9, siku ambayo Amina ilibidi ajifungue, ambayo daktari alisema ndio siku sahihi ya kujifungua, Amina akaenda hospitali na pamoja na mkwe wake, mama mkwe wake, sasa mama yake Ibrahim. Kufika pale hospitali, madaktari wakamwambia hii mimba bado miezi 3 ili ajifungue, yani maana yake imebakisha miezi 3 ili ajifungue. Juma akaona hapa kuna kitu, ikabidi arudi tena kwa mganga kuangalia. Mganga akamwambia kuna watu wanawachezea, wanataka ule Amina asizae, so hebu tufanye dawa. Wakafanya dawa, wakamrudisha kule. Madaktari wakacheki, wakasema mrudishe nyumbani, baada ya siku 3 mrudishe, atakuwa tayari kwa ajili ya kujifungua. Umeona bwana, kumbe kuna watu walikuwa wanawachezea hawa watu. Umeona bwana. Sasa baada ya siku 3 kuisha, wakamrudisha tena hospitali, na alipofika hospitali, challenge kubwa ilikuwa ni kwamba ile mimba ya Amina baada ya kujifungua, madaktari walishtushwa walichokiona wakati anajifungua Amina. Amina wakati anajifungua, ikaanza kusikika sauti ya mtoto, lakini sauti ya mtoto ilishtua madaktari, lakini pia ilishtua hata watu ambao walikuwa nje ya chumba cha kujifungulia. Walisikia sauti ambayo iliwatisha sana, sauti ambayo iliwatia wasiwasi mkubwa kuwa hichi kinatokea wapi na hii sauti inatokea wapi, kwa sababu mtoto hawezi kuwa na sauti kama hili hata siku moja. Basi walivyosikia sauti ilikuwa inasikika hivi, wale waliokuwa nje ya chumba cha kujifungulia wakawa wanajiuliza hii sauti ni ya nini, lakini pia walikuwa ndani madaktari wakawa wanashangaa. Hapo mtoto hajaanza kutoa kichwa, ndo kichwa kinaonekana nywele tu nyeusi, ambazo weusi wa nywele zile zilikuwa zinashtua pia. Walivyomtoa kabisa, ni paka mkubwa kabisa ambaye tayari tunaweza kusema ni paka mkubwa, yani ambaye ashakaa miaka hata miwili mitatu hivi, ushanielewa. Sasa baada ya kumtoa vile, madaktari walishtushwa na wakaenda kutoa taarifa hiyo kwa wazazi wa Amina na mume wa Amina. Ikashtusha sana familia hiyo, na baadaye ikatoa gumzo. Familia ya Ibrahim Ilishtuka sana, hivyo kuna kitu kilitokea baada ya hapo na familia ikawa tena imepoteza amani kabisa. Sasa mama yake Ibrahim baada ya kukasirishwa akawa na maamuzi anataka kuyafanya, akamwita Ibrahim, akamwita na Amina, akamwambia kuna kitu nataka niwaambie leo usiku msichokijua kuhusu wifi yenu, wifi yako Amina na dada yako Ibrahimu. Wifi yupi? Maana alikuwa na wifi wengi. Dada yupi? Maana Ibrahim alikuwa na dada wengi zaidi ya watatu. Nini ambacho kilichopo utakijua katika mwendelezo wa simulizi hii. Usiache kusubscribe kwa kubonyeza alama nyekundu ambayo chini ya video hii kwa uhakika zaidi wa kupata taarifa zetu kila siku. Mimi ni G Venga hapa, asanteni sana.